Sasa rasmi msimu umewadia wa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu kwa mwaka 2021-22. Sasa wanaweza kuanza kutuma maombi ya mkopo kwa ajili ya kufikiriwa, kufanyiwa kazi ili hatimaye kwa wale ambao watakidhi vigezo basi waweze kupata mkopo wao. Taasisi hii ya Bodi ya Mikopo ipo tayari kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia waombaji wa mikopo kwa mwaka 2021-22, na kwamba kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mikopo ni kwamba kwa sababu kumekuwa na changamoto, wanafunzi wakati mwingine hawasomi maelekezo vizuri. Kwa hiyo tunataka tuwape na muda kwanza msome, na hii wanafunzi niwasisitize ni vizuri wakasoma. Lakini kubwa zaidi katika hafla hii kipekee kabisa, naomba nikushukuru sana ndugu yangu Macrice Mbodo ambaye ni kaimu Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania kwa kuungana nasi. Tunashirikiana na shirika la Posta Tanzania pamoja na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Lakini kwa upande wa wanafunzi wahitaji wa mikopo, nadhani wenyewe mmejionea kwa kweli serikali inawajali sana, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza wajibu wake kwenu kuhakikisha kwamba kunakuwa na fedha za kutosha. Kwa hiyo serikali imetenga fedha ongezeko kubwa sana kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570. Kwa hiyo ninawasihi sana waombaji wale ambao ni wahitaji wa mikopo wasome maelekezo. Kwa upande wa RITA kuna vijana ambao wanaomba mikopo ambao ni yatima. Mweke utaratibu wa uhakiki wa vyeti vya vifo na vyeti vya kuzaliwa ambao ni rafiki zaidi na majibu yawafikie wanafunzi walioomba mapema.
Tumeandaa mwongozo wa kuomba mikopo ambao mwongozo huu tunaupitisha kwa wadau mbalimbali, wazazi, wanafunzi na wadau wengine ambao wanashirikiana na sisi. Kwa hiyo fursa ya kusoma mpaka tarehe 9, yaani kuanzia leo tunataka wasome na waelewe, ili wanapoanza kuingiza maombi yao wawe tayari wameelewa na wawe tayari wamepata nyaraka za muhimu ambazo zinahitajika katika kuomba mikopo wale watarajiwa. Ni lazima waombaji wetu wasome kwanza. Tumekuwa tunasisitiza sana na tunaendelea kusisitiza, lazima muombaji asome na kuelewa. Lazima muombaji awe na nyaraka muhimu kama zinavyotajwa: kitambulisho, cheti cha kuzaliwa, cheti cha kifo kwa wale ambao wazazi wao wamefariki, kwa sababu ni nyaraka muhimu ambazo zitakazosaidia sana wakati wa uchambuzi, ili kabla ya kusubmit, kuwasilisha, maanake tunawasilisha online, ni kwamba ahakikishe kwamba zile nyaraka muhimu zote ameziweka ili kuongeza nafasi ya kuchambuliwa.
Sisi pamoja na bodi ya mikopo kama RITA tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu, na kama ulivyoeleza katika maelekezo yako kuhusu kwenda kidijitali. Mheshimiwa Waziri, zamani kabla ya mabadiliko mengi ambayo tumeyafanya kama RITA na kwa kushirikiana na Loan Board, tulikuwa tunabeba makaratasi. Kama safari yetu tukianza ilikuwa ni makaratasi mengi yanabebwa, ambayo ni vyeti vya kuzaliwa vya watu vinabebwa vinaletwa pale RITA, tunaanza kukaa tunaanza kuhakiki. Lakini Mheshimiwa Waziri, safari hiyo tukairahisisha, tukatengeneza tovuti ambayo kwenye online application ambayo muombaji yoyote anaingia kwa kidijitali, alafu anajisajili, anawasilisha maombi yake ya vyeti vya kuzaliwa au vyeti vya kifo, alafu taarifa zake zinaingia RITA, sisi tunaweza kumhakiki, alafu tunatuma maombi yale kwenye Loan Board.
Tuwaombe waombaji wafike ofisi za posta kwa ajili ya kuhudumiwa. Tumejipanga kikamilifu, wasihangaike. Tumejipanga na tuko karibu na ndugu yangu mkurugenzi mkuu hapa na timu yake kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma zilizo bora na hawatapata tabu yoyote katika maombi yao. Lakini la pili ni washawishi pia waombaji wasisubiri mpaka siku za mwisho. Kumekuwa na utaratibu wa wanasubiri kwanza deadline itangazwe au deadline ile ya mwisho ile, ndio unakuta sasa wanakuwa wengi kweli, kiasi kwamba hata mifumo nayo imeundwa namna ya kuweza kuhudumia.
Unaweza kukuta congestion imekuwa kubwa sana siku za mwisho, speed inapungua na nini. Kwa tuwaombe mara tu baada ya dirisha kufunguliwa kwa maana msimu, basi waombaji wafanye haraka kuweza kuomba ili mwisho wa siku wahudumiwe.